Karibu Tuzo Online.
Matokeo ya leo kilo safi, kwa sababu tangu tuanze kufanya maandalizi ya msimu mpya, kila mechi tulizokuwa tukicheza tukiwa tunaalika timu kuja kucheza nazo zinakuwa zinatia kitumbua mchanga, inatia kitumbua mchanga basi, lakini ilikuwa sio mbaya, kwa sababu unapokwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya, ile ni siku yako, ni siku ya kuenjoy. Enjoy in English, in Swahili can say furahi, ni siku ya kugonga cheers. Yes. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kugonga cheers, tumefurahi matokeo tuliyopata, tumefurahi pia kwa sababu ni misimu kadhaa tumekuwa tukipoteza mechi hizi za kujiandaa na msimu mpya. Leo tumeshinda, why tusifurahi? Kikosi kipya tumeletewa wachezaji, unawaona kina Fredi, umeona kina nani Nungudunguzi
Kazaliwa upya yule.
Kazaliwa upya. Angalia kina Fred, mambo mazuri, mambo kina Skudu Max nani huyo hatari. Kwa mimi niwaambie tu ya kwamba sisi tulisajili kwa uhitaji, wenzetu wamesajili kwa mihemko. Wale waliosajili kwa mihemko wajiandae. Kikosi kilichocheza kwa mara ya kwanza, umeona kile kilichopangwa mara ya kwanza, pa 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 1 2 3 at the nyavuni, tunapata goli moja linadumu mpaka dakika 90. Kennedy Musonda ndiye kaliweka ndani na Yanga hakuna mzee. Just say kijana Kennedy Musonda, you know what I'm saying?
Mzee, nitaka sema mzee wa kigelegele.
Yeah. Mimi sio mzee.
Kijana wa kigelegele.
Mzee ilikuwa enzi zile, acha itue. Ukimwangalia kigelegele acha itue. Unajiuliza huyu ni mweupe mweusi, huyu ni mnene mwembamba, huyu vipi mfupi mrefu. Lakini sasa hivi ukiniangalia ninadadavulika, yani unanidadavua kabisa, unaona?
Mpaka meno ya dhahabu.
Meno sasa hivi naambiwa, zamani wananiambia lione meno yameoza, lakini sasa hivi naambiwa meno juu dhahabu, chini almasi. Hatari. Juu dhahabu, chini almasi.
Lakini mzee wa kigelegele, burudani mlioipata leo hii, unafikiri ndo kwa kiingilio cha leo umepata goli moja kweli? Kweli ulitarajia kweli? Na mchezaji kama Skudu?
Skudu, hivi mnajua kwa nini wa Brazil wametupiga hatua mbali sana kisoka? Yaani Brazil kila mchezaji anayocheza katika nafasi yake anathaminiwa kwa asilimia zote. Acha niongee labda kwa Kisembe, labda utanielewa. Anathaminiwa. Unakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Denilson. Kile kitoto kilikuwa kinacheza, yani kazi yake yeye ni kuchezea mpira nini, muda unaenda. Kuna mtu alikuwa yani kazi yake ni kufunga tu. Kuna muda timu inatakiwa i relax, sasa show game. Kuna wachezaji wa kufanya kazi ile. Ndio hii Yanga unayoiona sasa hivi. Yaani Yanga hii sasa hivi ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba Skudu alichokifanya ni kufurahi, kuenjoy. Wewe unamfungaje mtu magoli 7, 10, 20? Siku nyingine ukimuita atakubali kuja? Hapana. Unacheza naye kirafiki zaidi, kikufungua champagne zaidi, you know what I'm saying? Kikubwa upate ile kwamba kuiona timu yangu sasa ninaelekea msimu mpya, inabidi nifanyeje? Nimecheza hivi, nifanyeje nipate kikosi nambari 1. Gamondi najua tayari kwa mechi hii ya leo kashaona kabisa wachezaji wangu hawa nilikaa nao kwenye mazoezi, kuna wachezaji ambao wanatakiwa kwenye mechi wachezeje. Kwa hiyo leo kupitia mechi ya leo ndo anakuwa anaangalia. Alafu siku ya leo sisi ni ile mnakutana kutafakari, kujivunia yale mlio yafanya katika msimu mzima ulioisha. Ndio maana naambia sisi kama Young Africans, sisi ni tofauti na hawa wengine. Mambo hayo. Logo yangu unaiona inavyong'ara hiyo. Kuna watu walikuwa wanasema oh, heba ni Mayele si nini? Kawaambia sikilizeni, hakuna mchezaji wa aina yoyote mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote. Mchezaji ni mfanyakazi katika taasisi ya aina yoyote. Anapofanya anaweza kaongeza mkataba akamaliza akaondoka, ila tunachozingatia ni namna ya uondokaji wake. Mayele huyu hapo tunambariki, anaondoka, anakwenda huko anakokwenda kupata changamoto mpya, then no problem. So timu yetu iko imara na bado iko imara na tutaendelea kuwa imara. Gamondi at in the house, Young Africans.